Serikali imeshauriwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za dini nchini kwa lengo la kukomesha baadhi ya matukio ya mauaji yanayoripotiwa kutokea katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assembly of God na miaka 7 ya uwepo wa sehemu ya Toangoma, askofu wa TAG jimbo la Kigamboni Askofu Aggrey Masao amesema kuwa matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa kutokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini kutokana na jamii nyingi kumsahau Mungu.
Wito wangu ni kwamba inatakiwa jamii mrudie Mungu, maana matendo hayo yanayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania na sehemu zingine duniani si ya kibinadamu. Kwa maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu, na anapotokea anachukua hatua kumua mtu mwingine kwa sababu zozote zile, inakuwa ni ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo si jambo jema kumpendeza Mungu, ndio maana Mungu ameweka adhabu kwa watu wanaoua watu wengine. Lakini bado neema ya Mungu ingalipo kama Watanzania tuishi kwa amani na utulivu, maana Yesu ameleta ukombozi. Na katika ukombozi hiyo, tukishaupata huo ukombozi, hutaweza kumuua mtu mwingine hata kama umetenda kitendo gani kibaya. Tatizo ni kwamba watu hawamtaki Mungu, jambo la kwanza. Lakini pia idadi ya watu imeongezeka. Unapokuwa na watu wengi, hata kama kutakuwa na sheria, kutakuwa na mambo mazuri ambayo yanatangazwa na serikali au viongozi wa dini, lakini bado kulingana na population ya watu lazima matokeo haya yatokee.
Upande wake Mchungaji Thomas Mkombozi kutoka jimbo la Kigamboni seksheni ya Toangoma amewataka viongozi wa dini nchini kuendelea kutoa elimu kwa jamii itakayosaidia jamii nyingi kumjua Mungu.
Sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kushirikiana kwa pamoja, tunapaswa kuwa kitu kimoja, kushikamana kama jinsi ambavyo tunatenda kwa sasa katika taasisi yetu hii. Ni kitu ambacho kinaonyesha umoja, ushirika na mshikamano. Sisi wote kwa pamoja kama tutashikamana na kufanya hivi, hakika ninaamini jamii wa Tanzania watamgeukia Mungu katika nguvu zote, kwa sababu tunaomba, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, uongozi wa taifa, rais, makamu wa rais na mawaziri, waziri mkuu, hata na viongozi wote kwa ujumla. Sasa kwa pamoja tufanye kazi ya kumwomba Mungu ili haya yakaweze kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Nao baadhi ya washiriki walioshiriki katika maadhimisho hayo wameweza kuzungumzia miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assembly of God na uwepo wa miaka 7 ya section ya Toangoma.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Madison Dismas Banari. Kwa upande wangu miaka 85 ya TAG ni miaka ya kuadhimisha maadhimisho haya miaka 85 ya TAG. Kiukweli miaka 85 ni miaka tuliyomuona Mungu hasa kipindi hiki cha uamsho, kwa sababu miaka 85 tumewafikia watu wengi kupitia Injili, makanisa yamefunguliwa. Na kwa upande wa section ya Toangoma miaka 7 ya tangu ianzishwe section hii ya Toangoma, tumemwona Mungu, makanisa zaidi ya 10, wachungaji zaidi ya 10 katika hayo makanisa tumeona wamefungua kazi na inaendelea vizuri.
Naitwa Mrs. Stanley, nimetokea kanisa la Mgeni Nani. Kwa kweli leo tunapenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema sana kwetu, kwa kanisa letu kufikisha miaka 85. Tunajua sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo kwa pamoja tunamshukuru Mungu, tunashukuru viongozi wetu ambao wamejitahidi kutuweka pamoja, lakini zaidi sana kusimamia ile misingi ya kweli ya kanisa la TAG.
Nikiripotia kutoka jijini Dar es Salaam, Miss Charles Masisi, Wapo FM Radio.